Karibu sana, karibu sana katika ibada ya siku ya leo. Natumai Mungu amekutendea mema, amekujali, amekuhifadhi hadi wakati huu, na tunamrudishia shukurani kwa uzuri wake, kwa upendo wake na pia kwa neema zake kuona siku ya leo. Ni wengi wangetamani kuona siku ya leo, lakini wajakuwa na hiyo bahati. Kwa hivyo tunamrudishia Mungu shukurani. Leo ningependa nifunze kuhusu somo ambaye nitaipea anwani ama kichwa, mambo ambayo Wakristo wanafaa wajue. Mambo ambayo Wakristo wanafaa wajue. Karibu sana katika ibada. Wananiita Onyango Erick. Tuko pale katika soko ya MUKURU ya Reli Market, kando ya shirika ya reli ya pale Donholm. Nyuma ya ile kampuni ya kuweka mahindi Nairobi National Cereal Board. Hapo nyuma utatupata katika hiyo soko. Tuko katika chumba nambari ikiwa 245. Vile vile pia unaweza kunitumia ujumbe ama unipigie simu nambari ikiwa 0725102528, 0725102528. Nilikuwa nasema ukienda kazini, unapata kuna masharti fulani ambayo imewekwa kukusaidia wakati ambapo uko mahali pale uweze kujua kutengamana na wafanyikazi wenza. Vile vile pia shuleni pale kuna masharti fulani. Kila mahali kuna masharti na kanuni ambazo zinakusaidia wakati ambapo uko mahali pale uweze kujua jinsi ya kutengamana na watu, kukuwe na amani. Ndio maana pia kanisani na tunafaa tujue vitu ambavyo tunafaa tufanye. Ukiangalia kitabu cha Wakorintho wa kwanza ni kitabu ambacho Paulo ameandikia Wakristo ya kuwasaidia jinsi ya kujua kuishi ndani ya kanisa. Na vitu hivi zinasaidia sana kupunguza zile migogoro ndani ya kanisa. Unagundua kwamba kuna shida ndani ya kanisa, kuna migogoro, kuna vita nyingi, kuna ugomvi, maana hakuna zile vitu ambavyo watu wanajua kuhusu kanisa. Leo ningependa nizungumze vitu ambavyo tukikuwa tunafuatilia sana zitaweza kutusaidia. Cha kwanza, mpendwa, lazima ujue kwamba Mungu anataka tuongee machache, maneno machache. Tusiongee sana. Unajua Wakristo tumekuwa na hiyo shida ya kuongea sana. Unapata ibada inaisha saa 7, lakini mtu atakuja saa 1 nyumbani. Nini anafanya katikati ya hizi masaa? Ni mazungumzo tu. Na utapata si mazungumzo ya manufaa, ni zile watu wanaongea kuhusu wiki imekuwa aje. Pengine wengine wanachangia mambo ya kandanda, wengine wanachangia mambo ya siasa, wengine wanachangia mambo hata ingine si ya kiungu. Tunaongea sana. Ukiangalia mfano wa Yesu, Yesu si kila mara alikuwa anajibu. Paulo anaambia kanisa tusikuwe watu ambao tunaingilia katika kila mjadala. Unapata Wakristo wanataka kuwa na usemi kila mahali, na Mungu anataka tuongee maneno machache. Biblia vile unaisoma, Biblia imenakili tu mambo yale ya muhimu, ijabeba kila kitu, maana si kila kitu cha maana. Ukiangalia zile Injili, Mathayo, Marko, Luka na Yohana, utagundua kuna vitu vingi zinajumulisha maisha ya Yesu, vile alizaliwa, huduma yake, kifo. Vile vile pia inatuambia vile alipaa mbinguni na vile pia alifufuka. Lakini kuna mambo mengi sana yanaandikwa pale, maana inatufundisha si kila kitu inafaa tukue tunaongea. Wakati ambapo malaika alimtokea Danieli, kuna vitu vingi sana malaika alimwambia hizi zimetosha, sitakwambia zingine. Ukiangalia wakati malaika alimwongelea mtumishi wa Mungu Yohana, kuna vitu malaika kumwambia. Kwa hivyo si kila kitu inafaa tujue. Tuongee mambo machache. Biblia inasema, ukisoma kitabu cha Mhubiri 5:2 inasema let your words be few. Wacha mambo yetu iwe machache. Unapata mara nyingi tunaongea sana, ndio maana tunakwaza watu wengine. Unaongea sana mpaka mnakosa mambo ya kuongea, mnaanza kuongea mambo ya watu. Pale inaleta migogoro. Tunaongea sana mpaka tunajipata tunaongelea kuhusu mchungaji, tunapata laana. Tunaongea sana. Tunaongea sana mpaka Mungu anatuadhibu. Ningependa nikuambie, lazima tuzingatie mambo ambayo tunazungumza. Tufuate mtindo hata ya hawa matajiri. Matajiri wapendi kuongea sana. Utapata tajiri fulani, pengine nitumie mfano Vimal Shah ama James Mwangi wa Equity. Ukikutana na mtu kama huyu, anatarajia uzungumze, ujieleze kwa dakika 3 ama 5 zaidi. Unapata huyu jamaa Anataka pale umwambie we ni nani, unafanya nini na kwa nini akupee wakati wake. Inaitwa elevator pitch. Dakika kidogo. Ukiangalia hata watu wengi sana wanapenda tovuti ya Twitter. Na Twitter ni ya maneno machache. Uzungumze vitu unataka kwa maneno machache. Ndio maana watu wanaipenda. Speak less. Wanasema good things are said in few words. Lazima tukue tunazungumza mambo machache kama kanisa. Cha pili, kuna itikadi za kanisa. Kuna mambo ambayo Wakristo lazima tufanye. Biblia inasema don't be conformed to the pattern of this world. Tusifuate mitindo ya dunia. Kanisa inafuata mitindo ya dunia. Kanisa inaenda vile dunia inafanya. Kanisa inafanya kulingana na dunia. Tumesahau kufanya kulingana na Mungu. Mungu anataka tufanye kulingana na yeye. Tuache kufanya kulingana na mili zetu. Tuache kufanya kulingana na vile tunataka. Biblia inataka tufanye kulingana na Mungu jinsi anavyotaka. Wewe unataka pale baraka, lakini unafanya tabia za kidunia. Utapata wapi baraka? Wewe unafuata mitindo ambayo hujui ilianza wapi. Unafuata itikadi ambayo hujui ilianza wapi. Unafuata tabia ambayo hujui ilianza wapi. Biblia inaambia kina mama katika kitabu cha Tito kwamba wakuwe kielelezo kwa wasichana wadogo, jinsi wanavyofanya, tabia ambao wanafanya, mienendo ya kina mama iwe kielelezo chema kwa wasichana wadogo. Mazungumzo yao ikuwe ya kuvutia wasichana wadogo, wakuwe washauri ya wasichana wadogo. Lakini unapata kina mama wakipotea, jamii inapotea. Hivi sasa utagundua kuna zile bangili ambazo zinavaliwa pale mguuni. Utapata wake wa maaskofu wanazivaa, wake wa wachungaji wanazivaa. Utagundua pia hata kanisani wa mama wengi sana wamevaa hizi bangili, wajui ilitoka wapi. Unapata mke wa mchungaji anavaa hizi bangili miguuni, pia makahaba wanavaa hivyo hivyo, hakuna utofauti. Biblia iko na maneno kuhusu hiyo. Ukisoma kitabu cha Isaia 6:3 kuanzia 16, ningependa tuende pale ndio upate yale ambaye Mungu anataka upate. The Lord saying, look how proud the women of Jerusalem are. They walk along with their noses in the air. They are always flirting. They take dainty little steps, and the bracelets, nataka upate pale, and the bracelets on their ankles jingle, but I will punish them. Mungu anakataza zile bangili tunavaa miguuni. Amesema atakuadhibu wewe mke wa mchungaji unavaa zile bangili mguuni, na Biblia imesema Mungu atakuadhibu. Atakosa aje kuadhibu hiyo kanisa? Tunafuata mitindo ambayo tuyajui. Biblia inakataza, ninasema wanawake ambao ni wale wanajivunia, wale wanawake ambao wanajifanya hawataki kuambiwa lolote, ndio wanafuata mitindo kama haya. Kanisa badala tufanye mambo ya kiungu, tunafuata yale dunia inafanya. Biblia inasema don't be conformed to the pattern of this world, be transformed by the renewal of your mind. Lazima tutende kulingana na maandiko. Wewe wakati ambapo unavaa bangili mguuni na Biblia imesema kwamba hii ni ya wale wanawake ambao wenye kiburi. Wewe Mungu akikuona wakati ambao umevaa bangili mguuni, umesimama madhabahuni, Mungu anakuona kama we ni mtu ambaye uko na kiburi. Kitabu cha Isaia ni kitabu ambacho lazima tuitilie mkazo. Utagundua Mungu alimpa nabii Isaia ufunuo yenye si ya kawaida. Mungu alimpa Isaia ufunuo ya kujua hata yale atatokea katika taifa la Israeli, ile vile watatekwa nyara na Wasiria. Mungu akampa ufunuo ya kujua yale ambayo itawatokea pale Yudea, vile watatekwa nyara na Babylon, wakae pale miaka 70. Mungu akampa ufunuo mpaka ya kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hivyo ni hata Yesu mwenyewe alikuwa anafunza kutoka kwa kitabu cha Isaia. Isaia akikufunza usiweke zile bangili mguuni, ufuate masharti, maana Mungu atakuadhibu. Hivi ni maandiko. Lazima tukue watu ambao wanatenda kulingana na kanisa, tufanye kulingana na Ukristo, tuache kuishi kama watu wa dunia.
Wa dunia wanavaa bangili, makahaba wanavaa bangili mguuni, mke wa mchungaji pia anavaa bangili mguuni, mke wa askofu anavaa bangili mguuni. Na hapa Biblia imesema ni tabia ya watu ambao ni hawana nidhamu. Kitu kingine ambacho tumeona kanisani, tunakubali. Kuna kanisa ambayo inafuatilia katika mitandao ya kijamii, unagundua yule kiongozi wa ibada ako na rasta. Wachungaji siku hizi kuna wengine wako na rasta. Unapata vijana ambao wanaimba nyimbo za Injili, wengi wao siku hizi wako na rasta. Biblia inatukanya mambo kama haya. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 11, enda pale kuanzia 14 hadi 15. Biblia inatuambia kwamba yule mwanaume ambaye ako na nywele ndefu ni aibu mbele za Bwana. We wakati ambapo uko na nywele ndefu mwanaume na unaenda pale atunaimbia Mungu, Mungu anakuona kama mtu ambaye ni aibu. Biblia inasema it's a disgrace before God, a man with long hair. Hizi ni tabia ambazo Wakristo lazima tuambiwe. Kuna kanisa ambaye najua ati wale viongozi ni mwanadada fulani ambaye anatambulika sana, lakini wale ambao wanamuongoza wale vijana wako na rasta, na Biblia inasema mwanaume ambaye ako na nywele ndefu, mwanaume mwenye nywele ndefu ni aibu mbele za Bwana. Utapeaje Mungu tukufu kama wewe mwenyewe ni aibu mbele za Bwana? Ati siku hizi unapata wananyoa ati kina dada wananyoa kama ati close shave, yani wananyoa kipara kabisa, ati wanatuambia kwamba hiyo ni fashoni. Biblia inatukanya. Unapata ati pale amenyoa kipara kabisa, baki inakaa kama akikalio cha mtoto, inakaa smooth. Na hapo anajivunia ati naenda kuongoza ibada, naenda kuimba. Mungu akikutazama anaona nini? Anaona ule mtu ambaye anaomboleza. Kitabu ukisoma kitabu cha Isaia 3 utagundua wanawake ambao walikuwa wanaomboleza ndio walikuwa wananyoa kipara. Wanawake ambao walikuwa wanaomboleza. Biblia inasema, unajua kuna watu wanajitetea ati yo, ati vile imesemekana, ati ukienda kwa ibada, sheria ukifuatilia sheria ambazo ziko katika Biblia za wanawake zinafikia kwa mwanaume, sheria za mwanaume zinafikia kwa Mungu. Kwa hivyo mwanamume wakati ambapo mke wake amenyoa na mwanaume hajafurahia, hiyo ni makosa. Mwanamke aliumbwa afurahishe mwanaume. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, ile baadhi ya zile hukumu za mwanamke, Mungu aliambia mwanamke utakuwa chini ya mwanaume. Kwa hivyo mwanamke ako chini ya sheria ya mwanaume. Nywele, Biblia inataja kwamba nywele ni ile taji ya mwanamke. Mwanamke akiwa na nywele ndefu, hiyo ni taji. Hiyo ni taji. Kwa hivyo wakati ambapo tunadanganya ati dini fulani inaambia wanawake ati wanyoe kipara, wananyang'anya ile taji. Ukisoma kitabu hicho cha Wakorintho wa kwanza pale kuanzia 14 kuendelea, Biblia inasema nywele ni taji ya wanawake. Mi siwezi kuruhusu mke wangu anyoe kipara, maana ile ni taji natoa, na Biblia imewapa hiyo nywele iwe taji. Hizi ni vitu ambavyo kanisa inafaa ijue. Kuna makanisa ambayo inakataza wanawake kuhubiri, inasema ati mwanamke asihubiri, ati mwanamke asihubiri. Kuna wakati tulienda pale kufanya evangelism huko maeneo ya Utawala, na kuna wanaume walikuwa wanasimama kidete wanatuambia wanawake wahubiri, kanisa yetu wanawake wahubiri. Nashindwa sasa, Mungu mwenyewe amesema hakuna utofauti kati ya mwanamke na mwanamume. Hicho kitabu, hizo mawaraka za Paulo, kuna kina dada ambao walihubiri. Injili ni habari njema. Hata kufufuliwa kwa Yesu ni mwanamke alitangaza. Kuna wanawake tunawajua kama Aquila na Priscilla. Priscilla mke wa Aquila alifanya huduma, alikuwa anaenda pale katika sinagogi anahubiri. Alienda pale na akafanya kazi ya Mungu. Tunajua watu kama kina Dorcas, tunajua watu kama kina, wako wengi sana, kina Dibora walifanya kazi ya Bwana. Kwa hivyo mtu asikwambie kwamba ati mwanamke hafai kuhubiri. Mwanamke, Roho wakati ambapo alishuka, alishuka kwa wote. Wakati Roho anatenda kazi, anatenda kazi kwa wanawake na wanaume. Wanawake wanafaa wapewe nafasi ya kuhubiri, maana neno ni ya Bwana. Ni Mungu anaachilia, ni Mungu hana ubaguzi.
Ni Mungu ambaye aliumba kila mtu. Hauwezi kusema kwamba wanawake wasihubiri. Nataka nikuonyeshe wanawake ambao walihubiri katika maandiko. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Unajua kuna watu wanapenda kuegemea Agano la Kale na wanasahau Agano Jipya. Lakini Agano Jipya inafafanua zaidi Agano la Kale. Ukienda pale sura ya 21, nataka tuende pale ugundue kuna kina dada walichapa Injili. Kwa hivyo usikataze wanawake kuchapa Injili kanisani, wape nafasi wafanye Injili. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 21, twende pale katika mstari ukiwa ni ule, tuanzie wa 8. On the following day we left and arrived in Caesarea. There stayed at the house of Philip the evangelist, one of the 7 men who had been chosen as helpers in Jerusalem. He had 4 unmarried daughters who proclaimed God's message. Filipo ambaye alikuwa mmoja wa wale deacon, alikuwa pale na binti wanne ambao wako wameolewa, walikuwa wanahubiri Injili. Wewe unatoa wapi hiyo masharti, hiyo kanuni, hiyo funzo ya kuambia kina mama wasihubiri, kina dada wasihubiri kanisani? Wewe ukiwa pale kanisani, pewa nafasi. Mungu anazungumza na mtu yoyote. Kama Mungu anaweza kuzungumza na wapagano kama Cyrus, kama Babylon, Nebukadnezar, Mungu alimtumia kuadhibu wana wa Israeli. Mbona Mungu asitumie kina dada? Mungu anatumia kina dada. Ni wakati mwema ambaye kanisa iweze kupea kina dada nafasi. Ukiangalia mataifa mengine inapatia kina dada mali kama Saudi Arab. Walikuwa wanasema kina dada wasifanye mambo fulani, kina dada wasiendeshe magari, kina dada wasikuwe hata na tovuti ya mitandao, lakini sasa wanakubali. Lakini unapata kanisa inazidi kubana, inazidi kukazia kina mama, kina mama wasifanye mambo haya. Ni lazima tuwape nafasi. Unaona hao binti wa Filipo walihubiri habari njema, walihubiri habari njema. Na ukiangalia Matendo ya Mitume, watu walikuwa wanaongezeka juu kina dada walipewa nafasi, walikuwa wanahubiri kanisani. Kuna makanisa ati ni wanaume tu ndio wahubiri. Na Mungu anazungumza. Hata ukiangalia wakati wa Naaman, Mungu alizungumza na mwanamke binti mjakazi wake. Mungu anaweza kuzungumza na mtu yoyote. Tusiwabane kina dada, lazima tuwape nafasi. Kuna kitu ambacho nimezungumza kwanza, lakini pia ni muhimu nirudie. Hufai kujua mambo yote. Wakristo tunataka kujua kila kitu. Unataka kujua ndani na nje ya mchungaji wako. Ukifika pale hutamheshimu. Ukinijua zaidi hautanipea heshima. Lazima umpe zile privacy. Watu unapata mtu anataka ashinde kwa mchungaji kutoka asubuhi mpaka jioni, ujue vile anaishi, ujue vile anatengamana na familia yake. Hiyo inakusaidia na nini? Mungu alikuwa anaambia kina Daniel, hii imetosha. Anaambia Yohana, hii imetosha. Na manabii wengine, Mungu alikuwa hawafichulii kila kitu. Yesu hata iligharimu wanafunzi kumuuliza unaishi wapi, ndiye akawapeleka mahali ambapo wanaishi. Maana kuna vitu usitake kujua kila kitu. Hii maisha ukijua kila kitu hautakuwa. Hata Biblia inasema too much wisdom will wear you out. Ukitaka kujua kila kitu itakuumiza. Lazima ujue kitu ambacho kinakusaidia. Kitu kingine cha maana kwa Wakristo, lazima tuishi kulingana na uwezo wetu. Live within your means. Kuna watu unapata dada kanisani ameomba manguo kwa kila mtu baka hana heshima. Unapata ndugu ameomba viatu baka hana heshima. Wewe kama uko na kiatu kimoja, si ukipanguze vizuri, ukipige rangi, enda nao kanisa. Eri watu wakujue mtu wa longi moja, viatu moja kushinda mtu wa omba omba. Biblia inasema a poor person is a slave to the lender. Wakati ambapo unaombaomba ujue utakuwa ni kama mwabusi ya wale watu. Ukiniomba kitu sitaweza kukuambia lolote, maana we tayari wewe uko chini yangu. Kwa hivyo Wakristo, mambo ya kuombaomba, utapata kuna watu Wakristo wana madeni pale, aliomba huyu ndugu, aliomba huyu dada, hana hata uwezo wa kulipa. Sasa inaleta migogoro, lakini tukiishi kulingana na uwezo wetu tutakuwa vizuri. Paulo anasema kwamba yeye amezoea kuishi na hali yote, amezoea kuishi kwa upungufu, amezoea kuishi kwa utele, yeye ako sawa.
Anatuambia kwamba tuishi kulingana na uwezo wetu. Wakenya hatupendi kuishi kulingana na uwezo wetu. Unataka kuishi kulingana na kupendeza watu. Ati unataka uishi nyumba kubwa ndio wandugu wajue uko sawa. Lakini we mwenyewe unajua madeni na kuandama. Wakristo tuishi maisha kulingana na uwezo wetu, tutakuwa salama. Kuna kitu ambacho Wakristo tuko nayo na ni tabia mbaya, tabia ambayo ni vizuri sana tuiache, ni tabia ya kifedhuli fedhuli, tabia kibaya sana, tabia ya kutembeleana ovyo ovyo. Biblia imekataza. Unapata Wakristo tunatembeleana ovyo ovyo bila maana. Unapata dakika kidogo ndugu amebisha, hata bado asubuhi saa 11 kuna ndugu amebisha, saa 12 kuna ndugu amebisha. Tunatembeleana ovyo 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 ovyo. Na ukiangalia watu wengi wale ambao wanafanya tabia hii ni wale watu wavivu, wale watu ambao hawataki kufanya kazi, ndio watu wako na tabia ya kutembeleana ovyo ovyo. Unapata mtu asubuhi yako kwa wenyewe, anakaa pale anakula cha mchana, anakula cha jioni, yani ule mtu unashindwa shida lake ni nini. Na unapata hii tabia alianza mwaka jana, mwaka huu na mwakani bado atakuwa na hiyo tabia. Biblia inatukanya kutembeleana ovyo ovyo, inaleta madharau. Watu wamedharauiana kanisani, maana watu wanatembeleana ovyo ovyo. Tutembeleane wakati ambapo inafaa. Kuna watu watasema kwamba hata mitume walitembeleana, lakini walitembeleana kwa ibada, si kutembeleana ovyo ovyo. Walitembeleana kufanya kazi ya Mungu, lakini si tunatembeleana ovyo ovyo tu. Unafikiria unatembelea tu mwenzako. Biblia imekataza kutembeleana ovyo ovyo. Ile heshima inapotea. Watu wanaanza kukudharau, wanasema huyu hana shughuli, huyu hana mpangilio, huyu amechanganikiwa. Maana kila saa unatembelea wandugu. Wewe mbona usiongoje wakutembelee? Mbona wewe ndo kila saa kiguu na njia? Unaenda kwa huyu leo, kesho unaenda kwa huyu. Sasa unakuwa sasa wewe ndo mjadala. Nani alikuwa hapa? Alibonda, aliangusha unga, alikunywa sijui vikombe vitatu vya chai. Yaani unakuwa sasa wewe ndio watu wanakuongelea, maana unatembelea watu ovyo ovyo. Biblia imekataza. Nataka tuende pale katika kitabu cha Methali, ukisoma pale sura 25 kuanzia mstari wa 17. Biblia inasema don't visit your neighbors too often. They may get tired of you and come to hate you. Usitembelee jirani yako kila wakati, atachoka na wewe na atakudharau na atakuchukia. Ndio tudumishe heshima, lazima tukue watu ambao wako na nidhamu, lazima tukue watu na mpangilio. Hata wazungu, ukitaka kutembelea wazazi wako lazima uwajulishe mapema. Wazazi wako wakitaka kukutembelea lazima wakujulishe, wakupigie simu wakuulize siku fulani utakuwa na nafasi, unaambia njoo. Lakini Wakristo hatuna mipangilio. Mtu tu anaamua anatoka Kawangware anakuja MUKURU kwa Njenga, ajaambia mwenzake. Pengine jamaa kuna mpangilio anataka kwenda mahali, so umemzuia. Pengine mtu hana pesa, unamfanya sasa aende akakopeshe maziwa, akakopeshe mkate. Sasa huyu mtu ukizoea tabia atakuchukia, maana unamletea madeni na umletei faida. Biblia inatuambia tusitembelee watu ovyo ovyo, tutembelee watu na mpangilio, tutembelee watu na mpangilio. Wacha kukua mtu ambaye anatembelea watu bila mpangilio. Biblia imeikataza. Utachukiwa, utadharauliwa. Lazima tukue watu wa mpangilio. Kuna kitu ambacho Biblia inatuambia na ni cha maana sana. Lazima tudumishe itikadi ya familia, na inaanza kwa ndoa. Kuna makanisa unapata haziambii watu mambo ya ndoa, haziambii watu umuhimu ya ndoa, uzuri ya ndoa. Tusipoambia uzuri ya ndoa, dunia itaonyesha ubaya ya ndoa. Kwa hivyo ni vyema kama kanisa tuambie watu madhumuni, umuhimu ya ndoa. Biblia inasema everybody has his pair, kitabu cha Isaia. Biblia inasema no one will lack a mate. Wakati ambapo Mungu aliumba binadamu mke na mme, na akawabariki na kuambia waongezeke. Wakati ambapo unafanya vile, unafanya kazi ya Bwana. Wakati ambapo uko kwa ndoa, unafanya kazi ya Bwana. Wakati ambapo uko kwa ndoa, ujue Mungu anafurahia, maana Mungu anapendezwa sana wakati ambapo unafanya kazi yake. Wakati ambapo uko kwa ndoa, utapata watoto.
Na hakuna kitu inakamilisha furaha ya mzazi kama kuwa na mjukuu. Hakuna zawadi unaweza kupea mzazi wako isipokuwa zawadi ya kuwa na mjukuu. Hii iko kwa Biblia, nitakusomea. Wakati ambapo uko na wajukuu, mzazi anaona kizazi changu kitaendelea. Hata ukiwa na pesa aje na hujaoa, unapata unampea mzazi, anakuuliza na mjukuu anakuja lini? Hata umnunulie zawadi ya gari na bado hujaoa, atakuuliza na mjukuu wangu utamleta lini? Unaona? Mpaka wengine inabidi wazazi wanawaletea mwanamume na mwanamke, anakuletea mwanamke. Kuna mwingine huko kwetu mke wake anaitwanga Kuria. Siku anajua mbona anaitwa Kuria, kumbe mke wake aliletwa kama parcel. Akapigiwa simu akaambiwa kuna mzigo yako pale. Jamaa kuenda anapata binadamu pale, akaambiwa huyo ni mke wako, mkubali ama tukulaani. Na mpaka leo sasa mke wake anaitwanga Kuria. Tuko anajua kwa nini. Mungu anataka tukue na ndoa. Kuna shinikizo ya watu waanze mambo ile inaitwa vasectomy. Ati mwanaume anaondolewa ile sehemu yake ya kuwezesha kuzalisha. Na kuna kampeni imeendelea, pesa nyingi imetumwa kuambia vijana wetu wafanye vasectomy. Hii ni kinyume na maandiko. Mungu anataka tukue na familia. Kuna zile shinikizo za kuchangia ushoga na ubasha inaendelea. Hata juzi rais alisema, aliambiwa kwamba tunataka tukubali ushoga, akasema hii hapana, tambua. Kuna shetani anafanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba watu hawaoi, na kanisa ni jukumu tuambie watu waoe, ni jukumu tuambie watu wapate familia. Ningependa nisome kitabu cha Methali 17 ukisoma 6 inasema grandparents are proud of their grandchildren just as children are proud of their parents. Grandparents are proud of their grandchildren just as the children are proud of their parents. Yani wale wazee furaha yao ni wajukuu. Mbona unyime mzazi wako fursa ya kuwa babu, ya kuwa nyanya, kwa ajili ya vitu ambavyo tunafundishwa kwa mitandao ya kijamii? Lazima kanisa tushinikize, tuambie watu umuhimu ya ndoa, tuambie watu umuhimu ya kudumisha ndoa, na Mungu ataweza kutusaidia sana. Kuna kitu ningependa nikumbushe mtumishi wa Mungu. Hakuna laana kwa yule mtu ambaye amempokea Yesu. Biblia inasema there is no condemnation to them that are in Christ Jesus. Wakati ambapo ule mtu alimkubali Yesu, ile laana ilivunjika. Maana Biblia inatuambia Yesu alifanyika laana ili tuwe baraka, ili tukombolewe. Wewe wakati ambapo unaenda kanisa unaambiwa kwamba ati oh, usipofanya hivi tutakulaani, usipotoa fungu la 10 umelaaniwa. Na wewe ni mtoto wa Mungu, Mungu hawezi kukulaani. Wakati ambapo utoe fungu la 10 hautalaaniwa. Kitu ambacho hautapata ni ile faida ya ule mtoaji fungu la 10. You will not get the benefit. Ni kama ile usipokuwa na bima utaishi tu, lakini wakati ambapo uko na bima, ajali ikitokea utapata faida ya ule mtu ambaye ako na bima. Wacha kuambiwa mambo ati umelaniwa, usipofanya hii kitu umelaniwa. Hakuna laana inaweza kuzuia mipango ya mtu ya Mungu kwa maisha ya binadamu. Tunakumbuka mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Musa. Biblia inasema Mungu alisema binadamu atakuwa anaishi miaka 120. Tunajua Musa alizaliwa katika familia ya Walawi. Walawi ni watu ambao walikuwa na hasira. Musa alikuwa na hiyo maisha ya hasira, lakini bado Mungu aliwezesha Musa kuishi miaka 120. Ibrahimu, Isaka na Yakobo walikuwa na zile, kulikuwa na ile mfumo fulani, mambo ambayo yalikuwa yanatendeka ambayo si sawa. Wengi wao utapata wake zao walikufa mbele zao, lakini bado waliishi vile Mungu anataka miaka zaidi ya miaka 120. Yakobo ndiye aliishi kidogo na aliishi miaka 180 na 30, samahani. Hakuna kitu ambacho kitazuia. Kaini mtu ambaye alilaaniwa na Mungu mwenyewe, aliweza kujenga miji, aliweza kutenda mambo makubwa, maana hakuna laana itavunja mpango ya Mungu juu ya maisha yako.
Wacha kuenda pale ati ibada za ati generational curse na ni pesa mnaenda kutoa. Hakuna laana itazuia mipango ya mtu ambaye ameokoka. Ule mtu mtoto wa Mungu lazima ile hatima Mungu mipangilio yake itimie katika maisha yake. Kuna kitu ambacho ningependa niseme kwa ajili ya usafi. Naona nilikuwa naenda siku nyingine pale viwandani, naona jamaa fulani amejipaka uchafu, ako na gunia chafu, ati anatoa unabii. Nashindwa sasa, Mungu mgani ambaye anapenda watu wachafu? Mungu mwenyewe alikuwa anaambia wana wa Israeli waoge, wavae mavazi masafi ndiye akutane nao. Mungu alikuwa anaambia makuhani waoge, wang'are ndiye akutane nao. Lakini manabii wa Kenya na manabii wengine ati wanajipaka jivu, ni wachafu, ati watokea ati hapo ndo kuna utakatifu. Unapata mtu amevaa mavazi machafu, amevaa kilemba kichafu, alafu anasema ati mimi ni nabii. Mungu mwenyewe anataka usafi. Wewe unakuwa mchafu ati ndio Mungu anakuongelea. Mungu mgani anapenda uchafu? Mungu mgani anapenda watu wakiwa wachafu? Mungu anataka Wakristo wawe wasafi. Mungu anataka tudumishe usafi. Mungu anataka tukue watu wasafi. Alikuwa anaambia wana wa Israeli, hata ukiangalia mavazi alikuwa anaipanga mavazi masafi. Lakini Wakristo siku hizi ati unaenda kwa nabii mchafu, mtu ambaye hata hajaoga, ati anaenda kukutolea unabii. Tunasoma wapi? Ukiangalia maisha ya wana wa Israeli, walikuwa ni watu ambao walikuwa wanapenda usafi. Ukienda kwa mtu lazima akupee maji uoshe miguu, uoshe mikono, unawe. Hata ukiangalia zile miji kulikuwa na mahali ambapo watu walikuwa wanaoga, maana wana wa Israeli walipenda kudumisha usafi. Lakini sisi ati juu mtu ni mchafu, ako na kilemba kichafu, ati huyo ndio sasa roho anamuongelea. Ule mtu ambaye anavaa kanzu chafu, ati huyo ndio roho anamuongelea. Wakristo jamani, Wakristo jamani, lazima tujue mambo mazuri. Kuna kitu ambacho pia lazima tujue, tusiwe na wasiwasi. Don't worry. Biblia inasema kitabu cha Filipo 4:6 inatukataza kuhusu kuwa na wasiwasi. Don't be anxious over anything. Usiwe na wasiwasi na mambo lolote. Usiwe na wasiwasi na mambo lolote. Tusiwe na wasiwasi. Wakristo tunapeleka maombi ya ndoto, tunasema tuliota vibaya, maana tunakuwa na wasiwasi. Kitabu cha Mhubiri 5:3 inasema ukiwa na wasiwasi utaota ndoto mbaya. Tumekuwa na kazi nyingi sana kuambia watu kuhusu ndoto zao. Nutagundua wengi wao ni wasiwasi inachangia. Ukiwa na wasiwasi utakuwa na ndoto mbaya. Kwa hivyo ningependa nikuhimize usiwe na wasiwasi, mtumainie Bwana, ataweza kukusaidia. Cha mwisho ningependa nikuambie kwamba upende maombi, penda maombi, maana Mungu anapendezwa na maombi ya mwenye haki na anachukia matoleo ya watu waovu. Wewe unafanya uovu pale, unafikiri utaleta pesa pale Mungu akubariki. Mungu atakuchukia. Kitabu cha Methali 15 ukisoma 8, Biblia inasema the Lord is pleased when good people pray, but he hates the sacrifice that the wicked bring him. Mungu anachukia sana wakati ambapo we ni muovu, unafanya ufisadi alafu atulete kanisani. Mungu anakuchukia, lakini anapendezwa na mwenye haki akiomba. Biblia inasema the prayer of the righteous availeth much. Kwa hivyo penda kuomba, penda kulilia Bwana, penda kuambia Mungu ukuu wake, utukufu wake, na Mungu anapendezwa sana. Biblia inasema God is pleased. Ningependa tumpendeze Mwenyezi Mungu na Mungu atazidi kutuonekania. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa ajabu, tunakushukuru kwa ajili ya mafunzo ya siku ya leo. Tunajua kwamba Mungu unatupenda, unatujali. Pokea sifa na utukufu, maana uko pamoja nasi hadi mwisho wa dahari. Tunaomba siku ya leo Bwana utupe hekima, tunaomba siku ya leo utupe ufunuo, tunaomba siku ya leo ubariki kazi ya mikono yetu Bwana. Tunaomba kibali juu ya maisha yetu Bwana, wacha mkono wako ikatue juu ya maisha yetu, mfalme wa ajabu. Ututangulie Bwana, utupe ushindi, utupe amani, utupe baraka, utupe Bwana heshima, maana wewe ni Mungu ambaye unaheshimu watu wako. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Asante sana kwa muda wako.
Imekuwa vyema sana. Ningependa sana nikualike katika ibada siku ya leo. Tuko pale katika soko ya MUKURU ya Reli Market, kando ya shirika ya reli ya pale Donholm. Ingia pale katika chumba nambari ikiwa 245 utatupata mahali pale. Vile vile pia unaweza kunitumia ujumbe au nipigie simu nambari ikiwa 0725102528. Vile vile pia ungependa kuona video hii na video zingine, tuko pale katika YouTube, angalia ERICK Sublime. ERICK Sublime utazipata pale, utabarikiwa sana. Like, share na itakuwa vizuri pia ukisubscribe ndio upate zile ambazo zinatokea. Mungu akubariki, akulinde, akuhifadhi hadi wakati mwingine. Bye bye.